Asante sana wana media na watu wa Jacaranda, wengine wapenzi watazamaji wetu. Kitu ya kwanza nikiwa kwa mada, Wakisii wanasema ati wanataka kuandamana sababu Simba Arati anapigwa vita. Kwani Simba Arati ni baba yao? Hiyo ni swali yangu. That is the big question tonight. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi. Hii Kenya hakuna shujaa mwenye anatokeanga vizuri. Mkiona Simba Arati anapigwa, mjue Simba Arati ni shujaa. Mkiona Simba Arati anapigwa, mjue Simba Arati ni ndume. Mahali Simba amefika saa hii na chenye Simba Arati amewahi ona, hakuna Mkisii amewahi ona. Simeon Nyachae alikuwa ni chai na mboga ya Moi. Osoro ni chai na mboga ya Moi. Ule kama alikuwa Kisii, alikuwa bibi ya Uhuru na mboga ya Moi. Saa hii je, tunasema leo Simba Arati hata kama anapigwa na nini, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama timu ODM tuko nyuma yako, na kama ni Mkisii mwenzako anakupiga nyuma, anakupiga nyingine vita, tafadhali Simba Arati mfanyie huyo Mkisii kanyonga, aruswe River Yala, mambo iishe. Ya tatu, watu wanasema kutulia kwa Raila iko na maana gani? Ya kwanza, Raila sio mjinga na Raila ndio baba wakati, na ninajua ni Wakikuyu wa hapa Tharaka Nithi na Kiambu ndio wanasema oh, Raila amenyamaza, oh, Raila sio baba yenyu bwana, Raila ni baba yetu. Mimi naambia Raila Amolo Odinga, na ninarudia leo, baba, kama umepata mahali unaweza kula na utulie, tulia tu, tafuta macho ine, vako macho, ukuwe na macho ine kama hali, hata kama ni miwa ya Kisii, uchongee mzuri, kula nyonya utamu na utulie. Saa hii baba, tulienda mambo mingi sana, tulienda maandamano, wakasema maandamano inafaidisha Wajaluo, tuliwawatia. Saa hii hakuna kabila inataka kuenda maandamano. Muliona mpaka Wakalenjin wamechukua msale, wanadunga nayo matako ya Wajaluo tu hivi. Endeni maandamano. Na sisi pia tukasema hata wadunge tunapendua. Tunapendua upande ya left, sababu Biblia inasema ukipigwa kofi upande ya kushoto, weka upande ya kucheka huku. Uone. Sasa baba, tulia. Kenye tuko nayo mbele yetu ni campaign ya baba kuingia AU, ambapo juzi nilizuru huko Addis Ababa. Wewe nyamaza idiot. Nilizuru huko Ethiopia. Nilipata kama kuna kiwanja ya Jacaranda, kumaanisha wakiiba kura ya baba kwa hii mambo ya Addis Ababa tunafanya maandamano. Sisi tuko tayari kwa watu wa Afrika, watu wa Jacaranda. Tunatokea hapa, Cairo iko hapa juu. Tukipita Cairo tunateremka hivi, tunaingia hapa Addis Ababa. Hapa Addis Ababa ilikuwa kwa baba, lakini alikuja Kenya sasa akawacha jina. Sasa akirudi kuchukua kiti yake. Ya tatu, mimi naambia wazazi wenye wako na watoto wasomeshe girl child. Girl child wengi wametuzalia wakora hapa. Simu huwezi tembea nayo na amani. Ukiweka tu simu unapigwa kofi. Kofi yenye inafunika masikio na inafunika singo pande nyingine ya nyuma. Simu imeenda, umewekwa na mental damage. Na ni watoto wenye wanasaliwa bahati mbaya. Unapata mtu anasala dada yake. Huyo mtu ni huyo mtoto mwenye amesaliwa. Hata kama ni wewe, hata kutoka akili mzuri. Na hiyo tabia ikome. Saa hii ninaambia Wakristo na watu wenye wanampenda Mungu, iwe ni Muislamu ama nani, watu wenye wanampenda Mungu, tafadhali elimisheni watoto kama bado ni watoto wengine. Ni kapoli kitindo. Kama bado ni wadogo. Sababu gani? Inafika mahali hujasomesha mtoto, wewe kazi yenye unafanya ni kazi ya mjengo, umeretire, umeishiwa na nguvu, unaenda nyumbani, mtoto hana future sababu ulishindwa kumsomesha. Sasa unataka msaada ya mtoto, Hao ndio wale wazazi wanashinda wakilaani watoto. Hatimaye dunia itakufunza. Dunia itamfunza hata na wewe umeshindwa kumfunza. Miti inakunjwa kama bado ni kadogo. Ukiamua kukunja miti kama ile ilikuwa hapo Jacaranda, walijaribu kukunja itosane nao iliwashinda, wakaikata. Ya mwisho, Mr. Speaker, mahali tumefika saa hii, tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, narudi tu huko nu. Tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, tumeshukuru sana kwa kazi yenye umefanya kwa maisha yetu na kwa kazi umefanya kwa maisha ya Wakenya. Wacha Mkikuyu atokeleze apange maandamano sababu ya chang'aa na mogoka na bangi yenye wanakuvuta Central. Wacha Waluya wenye ni waizi wa kuku. Mluya hawezi ishi na kuku mzuri. Wacha Waluya, wacha Waluya, Waluya wenye wakati tunakomboa Kenya, unapata Mluya ametokelezea, Mluya mwingine hakuna kitambi, mwingine hakuna kichwa, mwingine hakuna matako. Mwenye anasema Riswa naye ni hajaenda hata shule, yeye ni mteso. Unapata Waluya wao wamejigawa, kuna timu kuna Raila wanabatiza ati Raila akipanda tuko ndani, Ruto akipanda tuko ndani. Ujinga! Sasa saa hii Waluya kuleni double chance. Sisi Wajaluo sisi hatubembelezi maendeleo. Maendeleo inatufuata tu kwa mgongo. Hata tubembelezi President Ruto ati President tulete maendeleo, anapigia tu Gladys Wanga Wangaya. Unataka tukutengeneze barabara ngapi? Tunataka barabara 25. Saa hii kwa Wajaluo Sondu kwa boundary wanatengeneza kambi ya jeshi. Mjinga wewe hujasoma. Saa hii kwa Wajaluo Kisumu Port inafanya kazi, imehamishwa. Saa hii ilikuwa iko kambi ya samaki. Wewe wacha kunionyesha mkono. Ilikuwa iko kambi ya samaki, pole. Ilikuwa iko kambi ya samaki Thika. Samaki ilikuwa inatoka Lake Victoria inabebwa na ndege na meli mpaka Thika. Saa hii samaki yetu sisi ndio tunauzia watu Kisumu. Ya mwisho, Uhuru Kenyatta na Kibaki waliuza Migingo. Wakati walikuwa wanauza Migingo, walipewa ofa na nani, Museveni, wakauza Migingo. Unapata kama Wajaluo wengi wenye wanafanya kazi ya uvuvi wako kwa seli ya Uganda. Wanafanya nini kwa seli ya Uganda? President William Ruto, tuko kwa terms mzuri na Wajaluo saa hii. Tafadhali Wajaluo wetu wenye wanateseka kwa nchi zingine watoe warudi, wasike wa Kikuyu, wasike wa Kamba, wasike wa Luhya, wawekwe huko. Sababu gani? Ya mwisho nikimalizia, Luhya Nation. I'm now on a Luhya Nation. Luhya Life Matter. Maisha ya Waluya ina matter sana Kenya hii. Hakuna watu wazuri kuliko Waluya Kenya hii. Ujinga ni moja ya Waluya. Ujinga ni moja ya Waluya. Waluya hawana msimamo wala mwelekeo. Saa hii Natembeya anataka kukomboa Waluya. Waluya wengine na tumbo wana support Mudavadi. Mudavadi mwenye ni mama mwenye anakojoa kwa nyumba. Saa hii mahali tumefika, tunataka Wakenya wenye ni shujaa. Binadamu, mwanaume, mwanamke, unajua kila siku unaishi, ukiamuka kesho, namalizia kesho ukiamuka, unajua kesho ukiamuka unakaribia kaburini yako. Ya mwisho, compare, tunafanya comparison. Waluya wananipinga, Waluya, Waluya, ya mwisho, hawa waniwezi. Ya mwisho nikimalizia, nataka kukwambia hii kitu. Mnasema nachukia Waluya ama nawaonea. Wanabunge nyinyi ndio mnaamua saa hii. Tunafanya comparison.
Msichana Mjaluo hakuna sura, hakuna shape, hakuna matako, hakuna kila kitu. Ukweli uongo? Msichana Mluya hakuna nini? Mguu. Yeye